Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kimefanikiwa kuzima moto uliotokea katika nyumba inayomilikiwa na Abdallah Haji Vuai iliyopo maeneo ya Meli Nne Taveta, wilaya Magharibi B. Tukio hilo limetokea majira saa 2:30 usiku wa kuamkia tarehe 25 mwezi wa 5 2025 katika nyumba hiyo yenye vyumba viwili na kusababisha hasara ya kuungua chumba kimoja na baadhi ya vitu vilivyomo ndani ya nyumba hiyo. Staff Sergeant Haji kutoka kikosi cha zimamoto amesema amefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuuzima moto huo sambamba na kuwataka wananchi kuweka miundombinu bora ya njia ili kuwawezesha kufika katika matukio kwa wakati.
Natoa ushauri kwa wananchi, tunapojenga nyumba zetu tusijenge kiholela, ili yanapotokezea matukio kikosi cha zimamoto kifike kwa wakati. Na pia na washauri wananchi, yanapotokezea majanga ya moto kama haya wapige simu yetu 114.
Sheha wa Shehia Meli Nne Taveta Yusuf Makame Shito amesema amepokea taarifa kwa wananchi wake na kutoa taarifa kwa kikosi cha zimamoto.
Nimepigiwa simu na mwananchi kuwa kuna nyumba ya ndugu Abdalla inaungua kwa shoti ya umeme. Nikapiga simu kituo cha fire ambao namba tulizopewa. Unajua kikosi cha fire kimekuja kwa wakati, lakini tatizo lenyewe njia wananchi, kwa sababu kila unavyomwambia tatizo lenyewe ndio hali kama hiyo, ishatokea shoti leo.
Ramadhani Abdallah, mkazi wa nyumba hiyo, amekishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufanikiwa kuuzima moto huo pamoja na wananchi kwa mashirikiano yaliyotoa wakati wa tukio hilo.
Mimi nilikuwa nipo sehemu tu nimetulia, mdogo wangu akanipigia simu akaniambia kama, kaniuliza uko wapi, nikamwambia nipo maskani, akaniambia njoo nyumbani, nyumba inaungua. Nawashukuru zimamoto kwa kuzima moto huo ili usiongeze athari zaidi.
Shuhuda tukio hilo Ramadhani Shabani Kendwa anaelezea juu ya tukio hilo lilivyotokezea.
Nilikuwa nimepumzika nyumbani. Baada ya hapo kasikia kelele, mke wangu akaniambia mbona kama kuna moto huko unawaka, umeme umekatika ghafla. Kimbilia mazingira, tukuta shughuli sio ndogo, tukaanza kujitahidi na Tanzania wenzangu katika hali ya kuzima moto. Alhamdulillah, tulipofikia sasa, baada ya fire kuja wakawa wametusaidia mpaka kufikia moto kuzima.
Chanzo cha moto huo kinasadikiwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Nikiripoti Lafhat Mohamed.